Yes, ni timu ya wananchi Young Africans ikiwa katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Pamba Football Club ya pale jijini Mwanza. Of course ni moja kati ya mechi ambayo itapigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na hapana shaka kikosi kinaonekana kujiandaa vizuri. Kikosi kiko serious kwelikweli. Kikosi kinahitaji matokeo ya points 3 muhimu dhidi ya Pamba Jiji, na hii ni technical bench, lakini pia wachezaji wa Young Africans wakiwa katika gym hizi hapa, of course walipofikia Mwanza, na kabla ya shughuli yoyote ya jimu kuanza, basi zinakuwa zinaanzaga dua, kwa maana moja kati ya vitu vya msingi basi ni kuhakikisha dua inakuwa ni kitu cha kwanza kama ambavyo nawaona hapo wachezaji, yupo mchezaji Kibwana Shomari, yupo Azizi Andabwile, lakini pia yupo Ibra Baka na wachezaji wengine wengi. Of course program za gym zinataka kuanza kufanyika hapo, na kila kitu kinaonekana kuwa vizuri, kila kitu kinaonekana kuwa sambamba kabisa. Hapana shaka uwezo wa wachezaji hao umekuwa ni superb, jinsi ambavyo wamekuwa na mazingira mazuri, na tunazungumzia moja kati ya timu ambayo iko vizuri sana, Young Africans. Wachezaji wana quality ya hali ya juu, wapo kina Jonas Gerard Mkude, wachezaji wakubwa, lakini ndani ya kikosi cha Young Africans wamekosa namba ya kucheza, si kutokana na kwamba pengine hawana uwezo, no, ila kutokana na of course mazingira ambayo tunasema ni uwepo wa wachezaji wengi wenye talents kubwa, uwepo wa wachezaji wengi wenye talents za kutosha, na hivyo ipo Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, lakini pia wapo wachezaji wengi tu ambao wana uwezo mkubwa kulisakata soka, kulisakata kabumbu. Furaha iko kubwa sana kwa upande wa wachezaji hawa ambapo kimsingi wanaandaa mazingira mazuri ya kwenda kupigania pointi tatu muhimu. Tunatambua juu ya umuhimu wa mechi hiyo dhidi ya Pamba Jiji ambapo Young Africans inahitaji matokeo positive ili kuweza kuelekea katika mchezo wao wa dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa of course tarehe 8, na ni kila kitu kinaonekana kwenda vizuri. Of course tukiangalia jinsi ambavyo Yanga anacheza, of course commitment ya wachezaji, lakini pia the way wachezaji wanavyoonyesha ustahimilivu wa hali ya juu na jinsi ambavyo vitu vilivyo inaona.